Serikali mkoani Kilimanjaro imeviagiza vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kuweka mawakala wao katika vituo vyote vya kupigia kura ili kuondoa malalamiko wakati wa kutangaza matokeo. Hayo yamesemwa mjini Moshi na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla wakati wa mafunzo ya waratibu wa uchaguzi wa mikoa, wasimamizi wa uchaguzi mikoa na wasimamizi wa uchaguzi katika mikoa ya Tanga na Kilimanjaro. Sauda Shimbo ana taarifa zaidi.
Uchaguzi wa mikoa, wasimamizi wa uchaguzi mikoa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika majimbo ya mikoa ya Tanga na Kilimanjaro wakiwa wamekutana mjini Moshi katika mafunzo ya kuratibu na kusimamia zoezi la uchaguzi mkuu wa udiwani, ubunge na urais unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 yaliyoandaliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Akizungumza wakati akifungua mafunzo hayo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla amevitaka vyama vyote vya siasa vitakavyoshiriki katika uchaguzi mkuu ni vyema vikaweka mawakala katika vituo vyote vya uchaguzi ili kuondoa malalamiko wakati wa kutangaza matokeo.
Kwa mujibu wa sheria za uchaguzi na kama ilivyokuwa katika chaguzi zilizopita, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kupigia kura. Jambo hili ni muhimu kwani linasaidia kudhihirisha uwazi wa zoezi zima. Wajibu wa mawakala wa vyama vya siasa ni kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa na tume zinazozingatiwa katika mchakato mzima wa kupiga kura hadi kutangaza matokeo. Ni vyema ieleweke kwamba mawakala hawatakiwi kuingilia kazi za watendaji wa uchaguzi waliopo vituoni.
Makalla pia akawataka watendaji hao kuhakiki vifaa vya uchaguzi mapema mara tu wanapovipokea.
Nimeambiwa na tume kuwa katika uchaguzi mkuu uliopita, miongoni mwa matatizo yaliyojitokeza ambayo yanahusishwa na watendaji wa uchaguzi moja kwa moja ni pamoja na kutohakiki vifaa na fomu mbalimbali baada ya kuvipokea kutoka tume, kuona kama vinakidhi mahitaji na viko sahihi. Hali hiyo ilipelekea kuahirishwa kwa uchaguzi katika baadhi ya kata na majimbo. Hili lilitia doa.
Wake kaimu mkuu Tume ya Taifa ya Uchaguzi Kanda Kaskazini George Kashula akatoa angalizo kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii.
Changamoto mimi nayoiona mbele yetu ni kuwa tusipokuwa makini na hii mitandao inaweza ikatupotosha, kwa sababu mpaka sasa hivi watu hawajui nani anatakiwa, yani nani anatakiwa kutangaza diwani, nani anatakiwa kutangaza mbunge, nani anatakiwa kutangaza urais. Kila mtu anavyojifikiria tu anatuma tuma. Sasa tusipokuwa makini, unaweza ukashangaa mtu anatuma, kumbe information sio sahihi.
Waratibu na wasimamizi wa zoezi la uchaguzi mkuu wakazungumzia namna walivyojipanga katika majimbo yao.
Sisi tuhakikishe tu kwamba tumejipanga kwa maana kwamba ya kusimamia zoezi letu kwa uadilifu na kuhakikisha kwamba hakutokuwa na tatizo lolote kwa wananchi, kwa maana kwamba zoezi la daftari lilikuwa limekamilika na sasa hivi tunajipanga tu kuhakiki vituo na kuhakiki vifaa ili kuhakikisha kwamba tunafanikisha zoezi hili la uchaguzi kwa amani.
Uwezo tunaojengewa utatufanya tuweze kusimamia uchaguzi kwa haki na uaminifu mkubwa, lakini pia kwa kuzingatia sheria. Kwa hivyo nilikuwa nataka niwatoe tu wasiwasi wananchi kwamba itakapofika kipindi cha uchaguzi, basi kwa kutumia zile sheria zote za uchaguzi tutahakikisha kwamba tunasimamia uchaguzi, kila mtu atapata nafasi ya kuweza kupiga kura na tutasimamia kuweza kutoa matokeo yaliyo sahihi ili kila mdau aweze kupata haki yake.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.